Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ambayo Mungu ametupa na kwa ajili ya session tunayoendelea nayo na maombi tunayoendelea nayo hapa wakati wa asubuhi. Na maombi tulionayo asubuhi ni kuombea mikono. Kuombea mikono. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona kitu cha pekee sana kwamba kumbe Mungu anaweza akajifunua kwenye mikono. Kumbe Mungu anaweza akajifunua kwenye mikono. Na tuliona jinsi Mungu alivyojifunua kwenye mikono ya Yusufu. Mungu hashindwi kujifunua popote. Mungu anaweza akajifunua kwenye mikono tu. Na tuliona Biblia inapozungumza ya kwamba Bwana wake akaona ya kuwa Bwana alikuwa pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Mikononi mwake nani? Mikononi mwake Yusufu. Tuliona kwenye ile Mwanzo sura ya 39 kwamba Bwana wake aliona vitu vinafanikiwa kwenye mikono ya Yusufu. Aliona na alielewa anayevifanikisha ni Mungu na sio Mungu wa kwake, ni Mungu mwingine, sio nguvu za kwake, ni nguvu zingine. Kwa hiyo Mungu alijifunua sio kupitia uponyaji. Alijifunua sio kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Alijifunua kwenye mikono. Ni kitu kingine muhimu sana cha kukifahamu. Kwa kumbe Mungu sio wa kumwekea mipaka. Sio wa kumwekea mipaka. Kumbe Mungu anaweza akajifunua kwenye vitu unavyovishika. Kwenye vitu unavyovishika. Kumbe Mungu anaweza akajifunua kwenye vitu unavyoandika. Na watu wote wakaona ya kuwa kuna nguvu ya Mungu inatenda kazi kwenye vitu unavyoandika. Kuna nguvu ya Mungu inatenda kazi kwenye vitu unavyofanya. Kuna nguvu ya Mungu inatenda kazi kwenye jembe unalolishika. Bwana Yesu asifike. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ndio maana unaposoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, unaposoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28, unaposoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 na ule mstari wa 8, unaona anasema hivi. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na ule mstari wa 8, unaona akisema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, na mambo yote utakayotia mkono. Kwa ameanza kwa kusema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako, ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kwa hiyo baraka itaamrishwa kuja, lakini itapitia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa baraka zinapoamliwa, nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, zikifika pale zinatafuta mlango, mlango wa kupitia. Kuna baraka nyingi sana zimeamrishwa ziende kwenye maisha ya watu, zilipofika zimekosa milango. Bwana asifiwe sana. Kwa nini unakuta Ibilisi ameweka upinzani kwenye mikono? Mikono yako ni lango. Mikono yako ni lango la Mungu kupitisha vitu. Na ndio maana hapa amesema atabariki, ataamuru hiyo baraka ije, ataamuru hiyo baraka ije juu yako.
Ataamuru, itakuja juu yako, itakuja kwenye ghala zako, lakini katika mambo yote utakayotia mkono, katika mambo yote utakayotia mkono. Na ndio maana ni hatari kutokuwa na kitu ambacho mikono yako inafanya, kwa sababu mikono ni mlango. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mikono ni mlango. Kwa hiyo mtie moyo kila mtu, mtie moyo kila mtu kuhakikisha mikono yake inafanya kitu, kwa sababu mikono ni mlango wa nini? Wa baraka. Na kwenye mikono kuna maajabu, kwa sababu hata Yesu wakati anazungumza na wanafunzi wake kwenye kile kitabu cha Marko sura ile ya 16, kwenye kile kitabu cha Marko sura ile ya 16 na ule mstari wa 18, Biblia inasema ukianzia pale nyuma kwenye ule mstari wa 15 utaiona imekaa vizuri zaidi. Biblia inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wataweka nini? Wataweka nini? Kwa hiyo kwenye mikono kuna nini? Kuna afya. Kwenye mikono kuna uzima. Kwenye mikono kuna uponyaji. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana akasema wataweka mikono. Wataweka mikono, kwa sababu kwenye hii mikono kuna afya, kwenye hii mikono iko nguvu, kwenye hii mikono uko uzima. Na ndiyo maana Ibilisi anapotaka kumpiga mtu vita ya kiuchumi, haendi kushughulika na kila mlango, anaenda kushughulika na mikono. Kwa nini mikono inatakiwa kila siku iachilie uzima? Kila siku iachilie uzima. Maana alisema atabariki, ndiyo, lakini kwenye kila kitu utakachotia mkono utaona matokeo. Kwa hiyo mkono unaoshika shamba unaachilia uzima kwenye shamba. Mkono unaoshika biashara unaachilia uzima kwenye biashara. Mkono unaoshika kalamu unaachilia uzima kwenye kalamu. Mkono huu mkono ukifanya kazi zinafanikiwa. Huu mkono ukiwekwa juu ya mgonjwa anapata afya. Huu mkono ukiwekwa juu ya aliyekufa anapokea nguvu ya uponyaji. Kwa hiyo hata mauti inaweza kumwachia mtu kwa sababu kuna mtu ameweka mikono juu ya aliyekufa. Tunaenda sawa, mtu wa Mungu? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kwa nini nakueleza kitu cha namna hii? Nakueleza kitu cha namna hii ili uanze kujua namna ya kuombea mikono yako. Mikono Mungu alitupa kama lango. Alitupa kama lango la kupitisha uzima, kupitisha baraka, kupitisha kibali. Na ndio maana ukijifunza vizuri somo la mikono, na Mungu atatupitisha, nitakueleza na baadhi ya viashiria vya kujua lango lako la mikono lina upinzani, lina vita. Mungu atatusaidia kuona hapo mbele. Lakini hata wale watu wanaotafutaga kuiba nyota za watu waga wanatafutaga mikono, na ndio maana nenda kafuatilie. Ukikuta watu wamekamatwa na viungo vya binadamu, nini utakikuta kule? Mikono au vidole. Kwa nini wanaamini? Wanaamini kwenye hii mikono kuna vitu. Wanaamini kwenye hii mikono kuna vitu. Lakini mtu anayetaka kuiba nyota ya mtu kupitia uchawi, uganga na ushirikina, waga anaambiwa nini? Akahakikisha anamshika huyo mtu nini? Mkono. Na ndio maana mkono wako hautakiwi kushikana na kila mtu.
Hapo sasa Wanyakyusa, Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na yale makabila ambayo lazima ushikane na mtu mkono. Sasa mimi sisemi usishikane na watu mikono, wala sisemi kwamba uache kusalimiana na watu, lakini kuwa na maarifa ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unaweza ukashikana na watu mikono, afu Roho Mtakatifu akakukumbusha, alafu ukaenda kuomba, Mungu, ninaachilia damu yako kwenye mikono yangu. Kwa sababu kuna watu nimeomba nao kabisa, wananipa shuhuda jinsi ambavyo baada tu ya kushikana na mtu mkono, ghafla akakosa amani, akakosa raha, akakosa utulivu, alafu akashangaa anaanza kuyumba. Lakini yule mtu alikwenda tu akamshika mkono, aliintend kwenye moyo wake, nikiupata mkono wake tu nimehamisha. Kwenye ulimwengu wa roho inawezekana. Na ndio maana yule mama alisema, nikilishika pindo lake tu, nikishika tu pindo la Yesu, mimi nitakuwa nimepona. Na akafanikiwa, akapambana vile alivyopambana mpaka akaenda akalishika pindo la nani? La Yesu. Na alipolishika kweli, nguvu Yesu zikafanya nini? Zikamtoka. Mpaka Yesu anauliza, jamani, nguvu zimenitoka, kuna mtu hapa, kuna mtu hapa. Yule mama alienda amejipanga. Hatujui aliombea hicho kitu muda gani, alitafuta hicho kitu muda gani, na huo ufunuo hatujui aliutoa wapi, lakini alisema nikilishika tu pindo lake. Ndivyo mtu anavyoweza akatoka kwenye madhabahu za giza za ushirikina na akasema nikiupata tu mkono wake nimehamisha zile mali. Kwa hiyo mikono yako ni mlango, mikono yako ina neema, mikono yako ina kibali, mikono yako ina uzima, mikono yako ina afya. Mikono yako inaweza rejesha afya kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana mzazi usiache kumwombea mtoto kwa kumshika mikono au kwa kumbandika mikono. Usije ukaacha kufanya hicho kitu. Kwa nini? Mikono yako ina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia imesema hiyo mikono ina afya. Hiyo mikono ina afya. Kwa mikono inaweza kuachilia nguvu, na ndio maana akasema wataweka mikono, wataweka mikono, wataweka mikono wapi? Juu ya wagonjwa, juu ya wadhaifu, juu ya wenye shida. Kwa nini wataweka mikono? Kwa sababu kwenye mikono kuna kitu cha tofauti. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5, ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5, Matendo ya Mitume ile sura ya 5 na ule mstari wa 12, Biblia inasema, Matendo ya Mitume 5:12, anasema na kwa mikono, anasema na kwa mikono, na kwa mikono, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi. Kwa mikono, na kwa mikono, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu. Na wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 15, Biblia inasema hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro ingawa kivuli chake kiwaangukie mmojawapo wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao waliokuwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Biblia inaanza kwa kusema na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi.
Hebu sema ishara na maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye mikono yako kuna ishara, kwenye mikono yako kuna maajabu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwenye mikono huku kuna wonders, huku yamefichwa maajabu, yamefichwa maajabu. Lakini kwa sababu hatuna muda wa kuiombea, hatuna muda wa kuilinda, hatuna muda wa kutafuta kujua kama hiyo mikono ina nguvu au haina nguvu, hatuna muda wa kuhangaika nayo. Sisi tunafikiri hii mikono ni kwa ajili ya kulia chakula. Bwana asifiwe. Tunafikiri hii mikono ni kwa ajili tu ya wadada waipake rangi vidole, wavae vitu vya thamani. Tunafikiri ndio kazi ya mikono. Lakini kwenye mikono kuna uzima, kwenye mikono kuna ishara, kwenye mikono kuna maajabu, kwenye mikono kuna nguvu. Mikono hiyo hiyo ni mlango wa vitu kupita. Ngoja nikwambie kitu kitakusaidia. Dunia nzima na maajabu yake yote unayoyaona ni mikono ya watu. Ni mikono ya watu. Majengo yote ya kutisha unayoyaona duniani ni mikono ya watu. Meli za ajabu zinazotembea baharini ni mikono ya watu. Ndege zinazoruka angani ni mikono ya watu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mikono kuna ishara, kwenye mikono kuna maajabu. Mashamba makubwa, taasisi kubwa ni mikono. Na ndio maana huwezi kuanzisha kampuni bila kuandaa proposal, bila kuandaa kitu gani. Wanataka mikono ihusike. Huwezi ukaona jengo lolote la kutisha ambalo architect akuanza kwanza kuchora nini? Mchoro. Huwezi ukaona ndege yoyote ya kutisha ambayo architect ya kwanza kuchora mchoro. Hakuna meli ya ajabu ambayo architect ya kwanza kuchora mchoro. Kila kitu lazima kwanza mikono ikizae. Kila kitu lazima mikono kwanza ikizae. Kwa hiyo kinaanzia moyoni. Sasa kinapitia wapi? Kwenye mikono. Na ndio maana hata kama mtu hana mkono huu wa damu na nyama, lakini anao mkono mwingine. Na ndio maana mtu anaweza akawa hana mkono, lakini kile kitu kilichoko ndani akakizaa, kikazaliwa kwenye mkono wa mwingine. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mikono yako ni mlango, na ni mlango wa muhimu. Na ndio maana kwenye ulimwengu wa roho wakitaka kuzuia baraka yako, wanaenda kushughulika na mikono yako. Wanaenda kushughulika na mikono yako. Mikono yako isiwe na matokeo. Mikono yako isiwe na matokeo. Mikono yako isiwe na upenyo. Mikono yako isiwe na kibali. Na ndio maana kafuatilie, kuna watu wameshashughulikiwa kwenye ulimwengu wa roho kwa kiwango ambacho badala ya mikono yake iachilie baraka, mikono yake inaachilia laana. Na ndio maana wakati mwingine tukaonywa, sio kila mtu anatakiwa kukuwekea mikono, kwa sababu sio kila mtu mikono yake inaachilia nini? Baraka. Sio kila mtu mikono yake inaachilia baraka. Kuna watu wengine mikono yao inaachilia laana. Kuna watu wengine mikono yao haiachilii uzima, inaachilia mauti. Sasa angalia, Yusufu alipoenda kwenye nyumba ya Potifa, Bwana alifanikisha vitu kwenye mikono yake. Kwa kama jinsi Mungu anavyoweza kufanikisha vitu kwenye mikono ya mtu, ndivyo jinsi adui anavyoweza akaua vitu kwenye mikono ya mtu. Kwa sio kila mtu amekuja mikono yake ina uzima. Kuna mtu mwingine amekuja mikono yake ina mauti. Na ndio maana kuna mtu akiingia kwenye kitu lazima kife. Yaani huyo mtu akiingia tu kwenye kikundi, hicho kikundi kinasambaratika. Mikono haijabeba uzima, mikono imebeba mauti. Huyo mtu akiingia tu kwenye biashara, hiyo biashara lazima ife, lazima iumbe. Nini? Mikono.
Huyo mdada wa kazi akiingia tu kwenye hiyo nyumba lazima ipate misukosuko. Amekuja na mikono ipi? Na ndio maana mtu yoyote unayemruhusu kuingia kwenye kitu chako, kwenye familia yako, kwenye biashara yako, kwenye mifugo yako, lazima kumweka wakfu kwanza kwa Bwana, kwa maombi na sadaka. Lazima kuvua kitu chochote alichokuja nacho kwenye mikono, kwa sababu hutaona kwa macho haya ya damu na nyama, ila utaona kwenye matokeo. Kuanzia huyu mtu amekuja hapa, vitu vinakufa, vitu vinakufa, vitu vinakufa, vitu haviendi, vitu havifanikiwi. Kwa nini? Hajaja na baraka, kaja na kitu kingine kwenye mikono yake. Kwa kama jinsi ambavyo mikono inaweza kuachilia uzima, kama jinsi ambavyo mikono inaweza ikaachilia afya, kama jinsi ambavyo mikono inaweza ikaachilia baraka, hivyo hivyo mikono inaweza ikaachilia kitu kingine. Kwa kuwa ni mlango, huo mlango unaweza ukatumika na Mungu, lakini pia huo mlango unaweza ukatumika na madhabahu za giza. Huo mlango pia unaweza ukatumika na kuzimu. Kwani Ibilisi akitaka kukupoteza anafanyaje? Si anakutafutia mtu ambaye mikono yake ina mauti, ndio anakuunganisha naye. Kwa hiyo unasema kuanzia nilipomweka yule mtu kwenye ile biashara yangu, hakunaga siku ile biashara imeipata faida. Kuanzia nilipomweka yule mtu kwenye shamba langu, hakunaga siku lile shamba limeniletea tena. Nini kimetokea? Huyu mtu alipofika, huyu au kuhangaika kujua, kwa sababu kumbuka, anapokuja mikono yake ndio inakuja kufanya kazi. Haijalishi anavyoonekana, haijalishi jinsi alivyo. Na ndio maana sisi maandiko yametuonya, hatutakiwi kufanya maamuzi kulingana na vitu tunavyoviona kwa macho haya. Hatutakiwi kufanya maamuzi kulingana na vitu tunavyovisikia kwa masikio haya. Sisi tunatakiwa kufanya maamuzi kulingana na vitu tunavyovijua kwenye ulimwengu wa roho na kufuatilia na tuone kwa jicho la rohoni. Ndio maana Potifa aliona ya kuwa Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Aliona, alipata ufunuo. Alipata ufunuo kwamba Bwana anafanikisha vitu kwenye mikono yake. Yaani aliona kuna nguvu ambayo yeye haitumikii, lakini inamfanikisha huyu mtu. Na hiyo nguvu ni nguvu nzuri. Wakina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa kule Babeli, Biblia inasemaje? Wale viongozi wa pale Babeli pamoja na mfalme mwenyewe waliona nini? Ya kuwa miungu watakatifu wanafanya kazi pamoja na hao watu. Yaani walidetect miungu watakatifu. Kwa hiyo wao walikuwa na miungu gani? Alafu wakafika mahali wakasema roho bora inatenda kazi wapi? Ndani yao. Kwa hiyo wao walikuwa na roho gani? Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa mtu anaweza akaja kabisa, na wakati mwingine mtu anaweza akapandikizwa. Mtu anaweza akapandikizwa kwenye familia fulani. Mtu anaweza akapandikizwa kwenye taasisi fulani. Mtu anaweza akapandikizwa kwenye shamba fulani. Amebeba roho ya mauti. Unajuaje kabeba roho ya mauti? Akifika, mpe muda sio mrefu. Mpe muda sio mrefu. Vitu vinaanza kufanya nini? Vinaanza kufa. Vinaanza kufa. Kwa nini? Wakati mwingine sio yeye. Na wakati mwingine hata hajui kwamba roho inayotenda kazi kwenye mikono yake ni roho ya nini? Ya mauti. Hajui. Na baada ya kufundisha hili somo kwenye maeneo mengi, nimekuja kugundua kitu cha ajabu sana. Kuna wengine wakanifuata wakaniambia, mwalimu, kile ulichokuwa unafundisha ni mimi. Namwambia ni wewe kivipi? Anasema kila ninapoingia vitu vinakufa. Kila ninapoingia vitu vinakufa. Kwa hiyo mimi sijawahi kuona baraka, kwa sababu vitu vikianza kufa wananifukuza. Vitu vikiwa haviendi wananiondoa. Vitu vikiwa havifanikiwi wanatafuta mtu mwingine. Unapokaa naye na mnapoanza kuomba, angalia kinachotokea, mapepo yanalipuka. Hayo mapepo yalitumwa kwa ajili ya nini? Yalitumwa kuua. Kwa hiyo yalikuwa ni mapepo yaliyotumwa kwenye mikono. Kila atakachokifanya kisiongezeke, kisistawi, kisikue. Badala ya kuachilia uzima, awe anaachilia mauti. Badala ya kuachilia afya, awe anaachilia kitu kingine.
Badala ya kuachilia baraka, wewe anaachilia laana. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mtu hata yeye mwenyewe hana habari. Na ukizingatia pia sio kitu amejifunza popote. Kwa hiyo anaishi tu maisha yake, anajiona labda ni mtu wa mkosi, anajiona labda ni mtu, anaona tu labda mambo yake bado, anajua tu kitakujaga kutokea. Kumbe ndo kafungiwa hapo. Kumbe ndo kafungiwa hapo. Kwa hiyo lazima kujua mikono yako ni lango la kupitishia vitu. Biblia inasema ataamuru baraka ije kwenye kila kitu utakachotia mkono, kwenye kila kitu utakachotia mkono. Kwa hiyo mkono ukienda, baraka inafuata nyuma. Lakini kwa mikono ya mitume zilifanyika ishara, yalifanyika maajabu kwa mikono tu ya mitume. Lakini alisema utaweka hiyo mikono mahali ambapo pana udhaifu, mikono itaachilia. Kwa hiyo kama hii mikono ni lango kubwa namna hii, lazima kuilinda, lazima kuiombea. Kwa nini? Kwa sababu inaweza valishwa kitu tofauti kwenye ulimwengu wa roho, afu ghafla unakuwa sio wewe. Siku unakuja kushtuka umeharibu vitu vingi sana. Siku unakuja kushtuka umeharibu vitu vingi sana. Kumbe walikutime wakakuvalisha kitu kwenye ulimwengu wa roho ambacho sio cha kwako. Na kwa sababu ulikuwa hauna habari, wewe ukaendelea tu, ukaendelea tu, ukaendelea tu, ukaendelea tu. Kwa hiyo ndio maana wale ambao Mungu ametupa kufanya kazi, wale ambao Mungu ametuweka kwenye maeneo mbalimbali ambayo mikono yetu inatakiwa kuachilia vitu kila siku, unahitaji sana kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji sana kuiombea hiyo mikono ili kila siku ilete matokeo. Na mimi ninakuombea neema ya kufanikiwa kwenye mikono katika jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na Bwana wako akaone ya kuwa Bwana yuko pamoja nawe. Na kila mtu anayekuzunguka akaone ya kuwa Bwana anafanikisha vitu kwenye nini? Kwenye mikono. Ninaomba usimame. Twende mbele za uso wa Mungu wetu. Kwa hiyo maombi tulionayo, tunaomba kwa ajili ya mikono. Unaweza ukashika kabisa na sadaka ambayo Bwana amekupa kwa ajili ya ibada hii, ili tunapoenda mbele za uso wa Mungu tunaunganisha na sadaka. Na unapoomba mwambie Mungu, unapoomba mwambie Mungu jambo lolote, jambo lolote ambalo limepata mlango, jambo lolote ambalo limepata mlango wa kuachilia kitu tofauti kwenye mikono yangu, ninalikataa kwa jina la Yesu. Lakini kama mikono yangu imevalishwa kitu chochote, na kivua hicho kitu kwa damu ya Yesu. Mikono yangu irejeshewe afya, irejeshewe uzima, irejeshewe kibali, irejeshewe matokeo, irejeshewe kustawi, irejeshewe kuchanua, irejeshewe kuongezeka. Mikono yangu irejeshewe. Mikono yangu ni lango la baraka. Ninakataa laana kwenye mikono yangu, ninakataa ubaya kwenye mikono yangu, ninakataa hila kwenye mikono yangu, ninakataa chochote ambacho Mungu hujakipanda kwenye mikono yangu kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ni kitu cha kukiombea. Bwana asifiwe. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninaachilia damu yako kwenye mikono yangu. Ninaachilia damu yako kwenye mikono yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya mauti kwenye mikono yangu ninaikataa, ninaibatilisha kwa jina la Yesu. Roho ya mikosi kwenye mikono yangu ninaikataa, ninaibatilisha kwa damu ya Yesu. Pando lolote ambalo wewe Bwana haujalipanda kwenye mikono yangu ninaling'oa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Lolote ambalo nitalifanya na hii mikono likawe na matokeo, likawe la baraka, likawe la kuinuliwa, likawe la kuongezeka, likawe la kustawi kwa damu ya Yesu. Kwa mikono ya mitume zilifanyika ishara na maajabu, na mimi leo ninaachilia ishara na maajabu kwenye mikono yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia afya kwenye mikono yangu, ninaachilia uzima kwenye mikono yangu kwa damu ya Yesu. Shetani, achia baraka ya mikono yangu kwa jina la Yesu. Roho za upinzani kwenye mikono yangu ninazibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu. Baba, ninaachilia damu yako juu ya mikono ya watoto wako ambao Bwana umewapa kibali, umewapa nafasi ya kuwepo katika ibada hii. Ninaachilia damu yako kwenye mikono, naachilia damu yako Kwenye mikono hiyo damu ikanene, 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 ikanene mema juu ya mikono hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lolote ambalo hii mikono inaenda kujishughulisha nalo, lolote ambalo hii mikono inaenda kujishughulisha nayo, lolote ambalo hii mikono inaenda kujishughulisha nalo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaachilia uzima, ninaumba uzima, ninaachilia uzima, ninabatilisha ubaya, ninabatilisha hila, ninabatilisha uovu, ninabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa roho ya mauti kutenda kazi juu ya hii mikono katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na yule anayetufuatilia mahali popote, Bwana Yesu, ninaachilia damu yako juu ya hii mikono. Anayefuatilia maombi haya mahali popote duniani, ninaachilia damu yako juu ya mikono yake katika jina la Yesu. Hilo pando la uovu ninalikataa kwenye hii mikono, hilo pando la uharibifu ninalikataa kwenye hii mikono kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Huo uzima ukaonekane, hiyo baraka ikaonekane, hizo ishara zikaonekane, hayo maajabu yakaonekane, hicho kibali kikaonekane kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. Ninakukataa mauti kwenye mikono yake, ninakukataa hasara kwenye mikono yake, ninakukataa wewe roho ya ubadhirifu, wewe roho ya uovu, ninakukataa kwenye mikono hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.